Jina lako?
Ya haki kubwa, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametusafirisha kutoka Mbeya mpaka tumekuja Songea. Tumetrain takriban siku 3 na leo tumecheza mchezo huu wa championship dhidi ya timu ya Songea United. Kiukweli hayakuwa matarajio yetu kwa sababu ya uwezo wa timu yetu na uwezo wa wachezaji wangu. Tumeona kipindi cha kwanza kilivyokuwa, tuliwin, sema zile concentration tu na umakini ambao ulipungua kwenye nafasi ya umaliziaji. Naamini kwenye picha mazoezi mwalimu atakwenda kufanyia kazi, inshallah huko siku za usoni tutapata matokeo. Hii kilichotokea leo ni kama sisimizi kumkaba tembo, maiti kupiga chafya akatapelekwa makaburini, lakini pia watu wamekula wima wima mashehe. Yani mbuzi kalambaleli, ng'ombe amekula mkeka, basi mashehe wamekula wima wima. Imekuwa bahati kubwa sana kwa Songea kupata matokeo haya point moja. Kiukweli hii haijatukatisha tamaa ya kurejea ligi kuu ya soka Tanzania bara kama ilivyo dhamira yetu. Tutarejea ligi kuu inshallah. Tutakwenda kujipanga kwa ajili ya michezo inayofuatia. Tunafanya safari kuelekea kule pwani kucheza na Kiluvya. Naamini mara baada ya mchezo ule hata mpango mzima wa kukaa kwenye msimamo wataona namna gani nani anastahili kukaa wapi na nani anataka wapi na nani anaelekea kurejea ligi kuu ya soka Tanzania bara. Huu ndio mpango ambao tumejiwekea. Songea wamejitahidi, wamecheza chini ya mwalimu Ivo Mapunda. No out. Sare ya bao 1-1, tumechukua point moja, tunasema alhamdulillah. Inshallah tutakutana tena siku nyingine na Songea, lakini hao wanakuja mbele yetu sasa kazi wanayo.
Lakini mnaioneje Songea kwa ujumla, na kama ulivyosema wewe ni mwenyeji umeshacheza na Majimaji. Songea hii United na Majimaji tofauti wao ni upi labda?
Ya utofauti uliopo ni kwamba timu ya Majimaji ukizungumzia ni timu ambayo ilikuwa iko imara. Unapozungumzia Majimaji ilikuwa na watu wengi ambao wanaufinya kweli kweli, wanaocheza kweli kweli. Lakini pia ilikuwa na viongozi wa kandanda kama nilikuwa naona kipindi kile kina Patrick Betwel Masai walikuwepo hapa, Sanjari na Hilo walikuwepo, kuna Galincha Steven Mapunda na watu wa mpira ambao waliweza kuisimamia timu. Kwa upande wa Songea ukiangalia Songea nzuri kuanzia katikati kwenda mbele, lakini upande wa ulinzi wanatakiwa wafanye jitihada ili kuhakikisha kwamba kama wana nia kwenda ligi kuu wafanye jitihada, lakini kama wana mpango wa kucheza championship basi hali iko.